Karibu katika video yetu ya leo, na leo bila kupoteza muda tuende tukaangalia video yetu ambayo inahusu sana wasikilizaji wa redio na watumiaji wa internet. Katika video hii tutajifunza kusikiliza redio yoyote ulimwenguni live ukiwa umeunganishwa na internet, aidha kwa kutumia simu yako mkononi, tablet, iPad au laptop. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa tunatakiwa tufungue browser yoyote ile, then utasearch Radio Garden. Kwenye search bar pale andika Radio Garden. Hakikisha una MB katika simu yako au tuseme bando la kutosha kwenye simu yako. Hatua ya kwanza tutaenda kwenye link ya kwanza Radio Garden, itafunguka namna hii. Kisha utapress hapa katikati, utasubiri kidogo, then utaona dunia inafunguka hivi. Hizo doti za kijani kijani unazoziona zote ambazo unaziona dunia nzima, hizo doti za kijani hizo ni radio stations. Hizo ni radio stations ambazo zinatoa huduma ya radio live. Kwa mfano tukitaka kwenda sasa kwenye kuplace radio ya sehemu fulani, tunaenda kwenye hizo doti za kijani. Ukienda tu pale hivi itaanza kusearch, ita play radio ambayo inapatikana katika ile doti za kijani. Lakini pia unaweza ukaona muda wa sehemu husika au eneo husika ambao radio station ilipo. Kwa mfano hapo unaweza ukaona muda ni saa ngapi, ni dakika ngapi, ni PM au ni AM. Lakini pia chini yake unaweza ukaona ni mji gani katika nchi gani. Kwa hiyo ni masaa ya sehemu husika ile radio station ilipo au kituo cha radio tuseme. Lakini pia ukiangalia upande wa kulia ya sehemu ambao ile kituo cha station kilipo ambapo unasikiliza, kinaorodhesha pia na station zingine ambazo ziko karibu yake hapo.
Mpaka hivi sasa. Marekani Noah Rubin amesema alikuwa na damu na vitu vyeusi vikitoka.
Timu ambayo mimi sioni, yaani kuna timu ambazo nahisi zitarudi kule zilipotoka.
Kwa hiyo unaweza ukashuka tu hapo kwa kuangalia ukaona unazisikiliza.
Kuna Aston Villa na Norwich.
Pia upande wa juu kule unaweza ukamute sauti, lakini pia unaweza uka
Kwa hiyo wewe hutaki kuona Samatta akishuka na Aston Villa,
Sitaki kuona Samatta akishuka na Aston Villa kama ni lengo lake kuweza kucheza Premier.
add as favorites channel ukaweza kuipata kwa haraka pale ambapo unahitaji.
lakini si atakuwa ameshacheza Premier muda huo ama?
Pia unaweza ukasearch hapo juu, kuna sehemu ya kusearch, unaweza ukaandika jina la channel ukaisearch, then ikawa inakupeleka eneo husika channel ilipo.
Atakuwa ndio ameweza kucheza Premier muda huo, lakini je, unaenda kwenye timu gani? Angeenda at
ನನಗೆ ನೀನು.
Ina maana hapa kinachotumika ni internet. Kwa hiyo unatakiwa uwe na, kama nilivyosema awali, uwe na MB au bando katika simu yako au katika laptop yako umeunganisha labda kwa njia ya router, wifi.
Chakula kabla.
Kwa hiyo sasa unavyoenda kwenye sehemu husika ya hizi doti, kwa mfano utaweza unaenda Marekani kwenye hizi doti, ukaenda kwenye doti ya kijani, ina maana pale ina scan na play, utasikiliza redio za pale. Ukija Bongo huko hivyo hivyo, redio yote ile inasikika bila shida yoyote, bila kukwaruza, bila hata nini.
Ido_the_gold, then YouTube ukisearch pale official Ido ndo.
Fungua link iliyopo hapo chini kwenye description, utaona dunia nzima na vidoti vingi vya kijani. Hivyo unavyoviona vidoti hivyo ni vituo vya redio eneo husika. Ukigusa kidoti chochote utakuwa unasikiliza redio ya sehemu ile pale. Inashangaza sana, waweza kusikiliza redio yoyote au kituo chochote cha redio ulimwenguni vyovyote tu unavyotaka.
Bruno, mambo yake yamekaa vipi na Manchester United?
Matt Judge, mkurugenzi wa masuala ya usajili wa klabu ya Man United, leo ameonekana pale Carrington na tetesi zinasema.
Cha msingi cha kufanya ni kwenda tu na ile map, ile ramani ya dunia. Popote unapoona kidoti cha kijani, hiyo ni radio station, unaweza ukasikiliza radio station ya sehemu husika.
Kwenye hii miezi ya Januari to February, mimi nakwambia ndo tutashuhudia yale yale wachezaji wengi kujivunja, kusingizia kwamba bwana mimi naumwa, kusingizia injury, na najua walimu wengi sana katika bara la
Asante sana kwa kufuatilia video zangu. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare pia.